Nipende katika hili kutoa onyo. Tanzania ni nchi ambayo ina sheria zake. Tunawapenda sana wageni. Mgeni yoyote anayetaka kuja nchini, milango iko wazi kupitia taratibu za kisheria zilizopo, ikiwa ni pamoja na wenzetu wa uhamiaji kuhakikisha kwamba muhusika anakuja nchini kwa madhumuni aliyoainishwa katika visa inayomleta nchini. Lakini pia akiwepo hapa nchini ana jukumu la kufuata sheria za nchi na si vinginevyo. Wahusika hawa wameingia kwa nia ya kuja kufanya uhalifu. Kama vile kwao uhalifu hautakiwi, sasa Tanzania ndio uhalifu unatakiwa. Hakuna atakayebaki salama kwa wale ambao wanakuja nchini kwa malengo ya kutenda uhalifu, kama tunavyowaeleza Watanzania kwamba ili uishi salama ni kufuata sheria za nchi. Ukiamua kutenda uhalifu, basi mkono wa sheria utakuwa nao, na katika hilo hatuna ubaguzi. Wenzetu ambao wanatoka nje, wageni ambao wanakuja nchini, tunawakaribisha, lakini condition tunayoendelea kuitoa ni hiyo kwamba anayeingia aingie kwa kufuata sheria za nchi, lakini aishi pia kwa kuheshimu sheria za nchi yetu. Wahusika hawa walichokipanda ndio wanakivuna sasa. Watapelekwa mahakamani na mkono wa sheria utakuwa juu yao. Taarifa ya pili ni kukamatwa kwa wahalifu wawili wanaojifanya maafisa wa usalama wa taifa na polisi. Jeshi la Polisi Kanda ya Dar es Salaam, hivi karibuni kulikuwa na taarifa mbalimbali ambazo zilikuwa zinatufikia kwamba kuna watu ambao wamejiunga lakini wanaendelea kujitambulisha kwamba ni maafisa wa polisi, lakini wengine ni wa usalama wa taifa. Lakini vitendo wanavyovifanya, wananchi walifikia mahali wakatoa taarifa kwamba haiwezekani wakawa wanatoka katika idara hizo nyeti. Na ndipo sasa tulipopata taarifa ambayo imetusaidia kuwakamata watuhumiwa wawili ambao ni Patrick Tarimo, umri wake miaka 32. Yeye ni mkazi wa Mwenge anayejitambulisha kila anapokwenda kwamba yeye ni afisa usalama wa taifa. Na wanapofanya hivyo hawaishi kujitambulisha tu, wanaendelea kufanya vitendo vya uhalifu wakiaminisha watu kwamba wametoka katika idara hiyo. Lakini wa pili ni Kastori Wambura, umri wake ni miaka 57. Yeye ni mkazi wa Kibamba. Naye kila anapoenda anajitambulisha kwamba ni afisa wa polisi. Watuhumiwa wote wawili wamekuwa matapeli na wanafanya vitendo vya kitapeli kwa raia ambao ni Watanzania, lakini pia wamekuwa wanawanyemelea wageni wanaokuja nchini kwa shughuli mbalimbali, na wakijitambulisha hivyo wageni wakati bado wanajiuliza ni kweli au sio kweli, mwisho wanakuta wameshaingia katika mikono ya kutapeliwa. Mtuhumiwa Patrick Tarimo mnamo tarehe 10/8/2020 alijipatia jumla ya kiasi cha shilingi za Tanzania milioni 20 kutoka kwa raia wa kigeni, ambapo alimkamata na kujitambulisha kuwa yeye ni afisa usalama wa taifa na kufanikiwa kumwibia fedha hizo. Mtuhumiwa wa pili Kastori niliyemtaja Wambura mwenye ambaye ni Mtanzania huyo, mnamo tarehe 21/8/2020 alitapeli kiasi cha shilingi milioni 15 kutoka kwa wafanya biashara watano wa Kariakoo, ambapo naye alijitambulisha kwamba yeye ni afisa wa polisi na anashirikiana na mamlaka ya mapato Tanzania, yani TRA, katika kufuatilia watu wanaokwepa kodi. Na alipojipatia fedha hizo, bahati nzuri taarifa zilitolewa, ufuatiliaji ukaanza mara moja, na bahati nzuri tumemtia mbaroni kama ilivyokuwa kwa mwenzake ambaye naye anajifanya usalama wa taifa. Watuhumiwa wote wanaendelea kuhojiwa na upelelezi utakapokamilika, Majarada yatapelekwa kwa wakili wa serikali mwandamizi kanda kwa ajili ya kulisoma na mwisho kulitolea maelekezo. Nipende kutoa onyo katika hili pia. Huyu Patrick na mwenzake Castori walichokuwa wanakifanya si tu kwamba wanajipatia mapato kaishia hapo, mapato ambayo ni haramu, process za crime haiishii hapo. Wanataja taasisi kwa nia ya kuchafua mtazamo wa taasisi hizo, muonekano wa taasisi hizo machoni pa Watanzania. Niwaonye watu wote ambao wanaendelea kujifanya ni maafisa wa serikali lakini kwa nia ya kujipatia vipato, lakini matokeo yake ni taasisi husika, mtu asipofika mahala akakamatwa kama hivi, aliyetapeliwa ataendelea kuamini kwamba aliyemtapeli ni usalama wa taifa, lakini aliyemtapeli ni afisa wa jeshi la polisi. Tutaendelea kwa sababu taarifa tunazo. Msako mkali unaendelea ili kuhakikisha kwamba makundi yote ambayo sio rasmi yanayopita kwa ajili ya kuwadanganya wananchi, kuwadanganya wafanyabiashara kwamba wanatoka katika taasisi husika, simu zetu ziko wazi. Tunawaomba kabla ya kutoa hela wasitoe hela, watupigie ili si tuangalie kwamba ni nani huyo anayefanya hilo linalofanyika. Kwa kawaida TRA wanapoenda kufanya kazi za misako tunaungana pamoja na jeshi la polisi. Hawa wanaofika wawili, mmoja anajitaja tu kwamba ni usalama wa taifa, ni matapeli tu hao. Wananchi wasiwape ushirikiano, badala yake watoe taarifa kwetu ili tuweze kuchukua hatua, ikiwa ni pamoja na kuwakamata wahusika na kuwapeleka mahakamani. Tunachokitaka ni kuweka Dar es Salaam hii ambayo ni jiji la biashara libaki na watu ambao wamewekeza, watu wanaofanya biashara.